A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuliona katika vikao vilivyopita jinsi mateka wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walivyokuwa wanaingia Karbala tukufu, leo insha Allah katika kikao hiki kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa tawfiq yake tutakuwa wenye kuendeleza sehemu ambayo kwamba tulipofika insha Allah Taala. Inapokewa kutoka kwa mpokezi kuwa anasema, fawallahi, na hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad raaitu nnas, hakika siku hiyo ambayo kwamba mateka walipokuwa wanaingia katika mji wa Kufa, nimewaona watu wakiwa wanatahayari, yabkun, huku wanakuwa ni wenye kulia, waqad wadha'u aidiyahum fi afwahihim, huku watu tayari walikuwa wameweka mikono yao juu ya midomo yao, yani ni kama vile wanafunga midomo yao kwa aibu ambayo kwamba walikuwa nayo na aibu ambayo kwamba ilikuwa ni yenye kuwapata. Anasema huyu mpokezi wa raaitu sheikhan waqifan ila jambi yabki, na pia nilimuona kuna shekhe pembezoni mwangu analia na machozi yamefika kwenye ndevu zake, wa huwa yakul, na yeye akisema kwamba wazee wenu ni bora wa wazee na vijana wenu ni bora wa vijana na wanawake wenu ni bora wa wanawake na jamii yenu na damu yenu, familia yenu, ukoo wenu ni bora ya ukoo. Huyu bwana alikuwa analia akisema hivyo kwa sauti. Ndugu yangu Muislam, wakati ambao kwamba walipokuwa wanaingia katika mji wa Kufa, Bibi Zainab alayha salam alikuwa ni mwenye kutoa khutba yake, Ummu Kulthum alikuwa ni mwenye kutoa khutba yake, na pia kuna binti ya Imam Hussein anaitwa Fatima Sughra alikuwa ni mwenye kuweza kuongea, na pia Imam Zainul Abidin alikuwa ni mwenye kuongea. Lakini khutba zao insha Allah kwa sasa itakuwa ni kwa ufupi, lakini tutakuwa na majlis khas, yani tutakuwa na kikao maalum ya kuchambua khutba zao na kuchambua falsafa ya khutba yao na maudhui ambaye kwamba walikuwa wanaongea katika khutba ile. Lakini anasema waqala fihi, na mpokezi anasema wa khatabat Ummu Kulthum, na akahutubia Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ni dada yake Imam Hussein alayhi salam. Wa khatabat Ummu Kulthum fi dhalika al-yawm, katika siku ile akawa ni mwenye kutoa khutba, rafia sautiha au rafiatan sautaha, akawa ni mwenye kutoa sauti yake na kupaza sauti yake akisema, ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa, malakum, mna nini nyinyi? Khadhaltum Husainan, mmemhadaa Imam Hussein, waqataltumuhu, na mmemuua, ambaye kwamba huyu ambaye kwamba mmemuua ni bora wa wanaume baada nabii, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nyoyo zenu zikawa ni zenye kutoka rahma, zikawa ni zenye kutoka huruma kwa ukatili ambao kwamba mlikuwa wenye kuifanya. Ala, hakika namsikize, inna hizballah, hakika kikundi cha Mwenyezi Mungu, humul ghalibun, ni wenye kushinda. Wa hizba shaitan, na kikundi cha Iblis ambaye kwamba ni shaitan, humul khasirun, wao ni wenye kuhasirika. Taban Bibi Ummu Kulthum akisema ala inna hizballah, anamaanisha kwamba ni kikundi cha Imam Hussein alayhi salam. Hata kama walimuua, lakini wao ndo walishinda. Walishinda kivipi? Katika vikao vinavyokuja tutaona, lakini saizi tutafanya kuisheria kwamba mpaka leo Imam Hussein alayhi salam anakuwa ni mwenye kutajwa. Mpaka leo Imam Hussein alayhi salam anakuwa ni mwenye kuzuriwa kila wakati, watu wanamzuru na watu wanaona athari ya kumzuru, athari ambayo kwamba inafungamana na maisha yao moja kwa moja. Na Hizbu Shaitan ni kina Ubaidillah, Umar bin Saad, kina Shimr na kina Yazid, kwa vile vile imehakikishwa sehemu yake. Anasema mpokezi kwamba fadhaja nnas, watu waliposikia maneno ya Ummu Kulthum walikuwa ni wenye kupaza sauti wakilia, bilbukaa, wakilia, wanauh, na wanawake walikuwa wanapiga mayoye, wawadhana turaba ala ruusihinna, na huku wanawake wakiweka michanga na udongo kwenye nyuso zao wakionyesha alama ya kilio. Wabaka rijalu, na wanaume pia walikuwa wanalia. Falam yura bakia, haikuonekana katika historia wanaume wakilia na wanawake wakilia akthar min dhaka alyawm, zaidi ya siku ile. Haikuonekana katika ardhi vile wanawake walivyokuwa wanalia zaidi kuliko siku hiyo ya siku ambayo kwamba Imam Hussein alayhi salam kichwa chake kilikuwa kinaingia katika mji wa Kufa na vichwa vingine vilikuwa vinaingia katika mji wa Kufa, na Ahlul Bait wale mateka wote walikuwa wanaingia katika mji wa Kufa, kina Imam Zain al-Abidin na wengineo. Qala Tabari, anasema Tabari kwamba thumma inna Zain al-Abidin, hakika Imam Zain al-Abidin aligeukia watu akawaambia kwamba aniskutu, yani kuwa nyamazeni. Fasakatu, wakawa na wenye kunyamaza. Faqama qa'iman, faqama qailan, akiwa ni mwenye kusimama huku akisema kwamba akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa athna alai, na akamsifu, wa dhakara nabiyya, na pia akawa ni mwenye kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma salla alayhi, kisha akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam huku akisema ayuha nnas. Sasa hii ni risala na ujumbe wa Imam Zainul Abidin kwa watu, lakini insha Allah vile tumesema mwanzo kwamba tutakuwa na kikao mahsus ya kuchambua khutba ya Imam Zainul Abidin na khutba ya Ummu Kulthum na khutba Bibi Zainab na khutba ya Fatima as-Sughra. Akasema Imam Zainul Abidin, ayuha nnas, enyi watu, man arafani faqad arafani, basi yule ambaye kwamba amenijua basi amenijua, amenitambua mimi kwamba mimi ni mtoto wa Imam Hussein, na Imam Hussein ni mtoto wa Bibi Fatima Zahra, na Bibi Fatima Zahra ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa man lam yaarifni, na yule ambaye kwamba hajanitambua mimi, fa ana uarifuhu binafsi, basi mimi ninamjulisha na ninamtambulisha saizi, na mimi nitamwelezea mimi ni nani. Akaanza Imam Zainul Abidin akisema kwamba ana, yani mimi, Ali ibn al-Hussein, mimi ni Ali mtoto wa Imam Hussein. Ana ibn al-Madhbuh, mimi ni mtoto wa yule ambaye kwamba aliyechinjwa bishatti al-Furat, kwa mtu wa Furat, min ghairi dhahlin, yani bila ya haki, bila kuwa na haki yote, wala turath. Ana ibnu man qutila sabran, mimi Ni mtoto wa yule ambaye kwamba ameuawa akiwa anasubiri. Tuliona vipi ilivyotokea siku ya Ashura. Wakafa bidhalika fakhran, na hayo yote kwamba mimi ni mtoto wa yule aliyechinjwa katika uwanja wa Karbala, mimi ni mtoto wa yule ambaye kwamba aliyechinjwa pembezoni mwa mto wa Furat. Hiyo yote inanitosheleza mimi kuwa kujifakharisha nayo. Anasema Imam Zain al-Abidin, ayuha nnas, enyi watu, hal taalamuna annakum, je, mnajua kwamba nyinyi katabtum ila abi, mliandikia baba yangu, yani zile barua ambayo kwamba watu wa Kufa walituma kwa Imam Hussein alayhi salam alipokuwa yuko Makka. Barua nyingi sana walituma kuelekea kwa Imam Hussein. Anawakumbusha akisema kwamba hal taalamuna annakum katabtum ila abi, je, mwajua kwamba mliandikia baba yangu barua, wakhada'tumuna, mkamhadaa, wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda, na nyinyi mkamahidi baba yangu, walmithaq, na mkampatia mithaq, walbai'a, na mkampatia bai'a katika barua hiyo, waqataltumu, na nyinyi wenyewe, waqataltumu, na nyinyi wenyewe ndiye ambaye kwamba mliyemuua. Kisha akasema biayati ainin, kwa macho aina gani na kwa heshima aina gani, tandhuruna ila rasulillah, mtakuwa ni mwenye kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama, na kwa heshima aina gani mtakuwa mko nayo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idh yaqulu lakum, wakati ambao kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakapoambieni qataltum itrati, yani mmeua jamii yangu, mmeua ukoo wangu, na mkawa ni wenye kumaliza ukoo wangu mimi. Kisha anasema kwamba mpokezi, qala rawi, anasema mpokezi, irtafa'at al-aswat, wakati ambao kwamba watu waliposikia maneno haya walianza kulia, irtafa'at al-aswatu min kulli nahiyatin, watu wakaanza kulia kutoka sehemu mbalimbali, baadhum li baadh, wakaanza kulizana na kukumbushana kwamba hawa ahlul bait ni akina nani. Kisha akasema halaktum wama ta'lamun, wama ta'lamun, yani mmeangamia na huku hamjui. Faqal alayhi salam, akasema Imam Zain al-Abidin, rahimallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhurumie imra'an, amhurumie mtu ambaye kwamba qabila nasihati, atakuwa ni mwenye kukubali nasaha yangu, atakuwa ni mwenye kusikiza nasaha yangu, wa hafidha wasiyati, na atakuwa ni mwenye kuhifadhi wasia wangu huu, fillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fi rasulillah, na kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ahli baitihi, na watu wa nyumba yake. Na katika riwaya nyingine imepokewa kutoka kwa Muslim al-Jassas, anasema qal idha yani anasema kwamba ghafla ikawa ni yenye kuja zaidi ya ngamia 40, wa hum fi ghayatil tadhallul wal inkisar, na huku hawa ambao kwamba walikuwa wamebebwa wako katika hali ya udhalili, wako katika hali ya unyonge, bihaith, kwa kiasi ambacho kwamba raqa alaihim ahli al-Kufa, waliohurumia sana watu wa Kufa walipowaona wanaingia katika mji wa Kufa. Wasaru, na wakaanza yunawiluna al-atfala yunawiluna al-atfal, wakawa ni wenye kuwapatia watoto mikate na yale ambayo kwamba sisi tunaita kwamba katika lugha yetu yale ambayo kwamba yanawekwa pamoja na mikate. Kisha anasema kwamba nazala al-Imam Zain al-Abidin, katika hali hiyo walipofika katika mji wa Kufa, nazala al-Imam Zain al-Abidin, Imam Zain al-Abidin alishuka, fa anzala nisaa, Imam Zain al-Abidin akachukua jukumu ya kuteremsha wanawake ambao kwamba alikuwa yuko pamoja nao. Mnakumbuka ndugu zangu Waislam kwamba wanawake ambao kwamba walitoka Kufa walitoka Madina. Hawa wanawake ambao kwamba walitoka Madina, Yule ambaye kwamba alikuwa anawaangalia na kuwatizama na kuwapandisha farasi, kuwapandisha ngamia wakati ambao kwamba walipokuwa wanatoka Madina, anawasaidia na anahakikisha kwamba yeye ndo ngao ya hao wanawake ni Abul Fadhl Abbas, ambaye kwamba Abul Fadhl Abbas ndiye alikuchukua dauri kubwa sana ya kuangalia hawa wanawake na hawa horam ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lao Abul Fadhl Abbas angekuwa yuko pamoja na Imam Zainul Abidin wakati huu, angekuwa ni mwenye kumsaidia, lakini Abul Fadhl Abbas hayuko. Yeye alikatwa mikono, alikatwa katwa kila yani vipande vipande, kichwa chake kikatundikwa kwenye mkuki. Ambaye kwamba saizi anachukua jukumu hilo ni Imam Zainul Abidin, na mnaona hali yake kulingana na mpokezi. Hali ya Imam Zainul Abidin alikuwa anatiririka damu katika mapaja yake, katika maguu yake alikuwa anatiririka damu, hali yake ilikuwa ni nyonge zaidi. Kwa hivyo anasema mpokezi, nazala al-Imam Zainul Abidin, alishuka Imam Zainul Abidin, fa anzala nisaa, akawa ni mwenye kushukisha wale wanawake. Qala Hadham ibn Sharik al-Asadi, anasema mpokezi kwamba kharaja Zainul Abidin ila nas, alitoka Imam Zainul Abidin kwa watu na akawaambia kwamba nyamazeni, na wakanyamaza mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo hii ndo hali ya mateka walivyoingia katika mji wa Kufa, na inshallah katika vikao vitakavyokuja tutaona vipi walivyoingia katika ikulu ya Ubaidillah ibn Ziyad, na vipi watu waliwapokea na vipi walikuwa na athari kwa watu, na siku ngapi walikuwa ni wenye kuketi katika mji wa Kufa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia maneno na kuyafata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.